Kwa sababu yeye mwenyewe ni mwema. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana Mungu aanze kuumba mabaya, kwa sababu mabaya hayakuwepo ndani yake. Na nimesema siku zote, unapanda kile kilicho ndani yako. Hauwezi ukapanda kile ambacho hauna, unapanda kile ambacho nacho. Na kwa sababu Mungu ni mwema, alipanda vitu vyema. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe uliumbwa katika asili ya wema. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa uanze kujiuliza, huu ubaya umetoka wapi? Kama Mungu mimi aliniumba kuwa mwema, huu ubaya umetoka wapi? Hilo ni swali ambalo natakiwa ujiulize.
Amen, amen. Ni somo zuri kabisa ambalo tulikuwa nalo kwenye hii ibada. Naamini umesikia vizuri kabisa kuhusu habari ya wema ni mbegu, na hili somo limefanyika ni la baraka kubwa sana kwa wale ambao wamekuwa wakisikiliza, na tumemwona Mungu kabisa kwenye mafundisho haya. Kumbuka ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama, nachunga kanisa la Uzima katika Neno, niko Mbande Kiponza, na mafundisho haya ni muhimu sana kwa sisi Wakristo tuweze kuyazingatia na tutambue kabisa kila mbegu unayopanda kwa ajili ya mwingine utakuja kuivuna. Na hata wema ambao unawapandia watu, kuwasaidia, kuwatendea mambo mazuri, kuwawezesha, kumbuka hiyo ni mbegu unaipanda na utakuja kuivuna. Na kupitia somo hili tunatakiwa tuzingatie sana kujiepusha na kila mbegu ya ubaya. Manake ukipanda mbegu ya ubaya kwa mwingine, aidha kumsema vibaya, kumsengenya, kutomsaidia, jua kabisa na wewe jambo litakuja kutokea. Ni heri tukakaa vizuri tukatendeana wema ili tuje tuvune mema. Mungu akubariki sana. Ninaamini somo hili litakugusa na litakusaidia kwa maisha yako. Amen.